Shemeji, unajua wakati tunakuja tupo njiani tukasema leo tunamtembelea ndugu yetu, kuna vitu vitakuwa vizuri. Lakini kuna wazo likanijia njiani. Unajua mimi mtu wa mawazo. Wakati nafikiria nikaona ili wazo kweli lina ukweli ndani yake. Hivi kuhusu hili swala la chanjo, Hili la chanjo kama mfano angekuwa wametengeneza na promotion ndani yake, Mfano kila mtu kama angekuwa amepata GB, angepata GB 10 labda kwa mfano, kila mtu anayechanja anapewa GB 10. Wewe ingekuwa poa sana yani. Yaani una GB lako 10, mjibi yako 10, una peruzi mzee katika kisimu chako mzee, papa papa au sio? Mara umemcheki Diamond, mara Harmonize, mara Alikiba, mara umemcheki Mkojani, nani nani, watu kibao, mara wasanii wetu wa Singeli hao nini, unafanya midude yao mzee, safi kabisa. Kwa sisi tunavyopenda mambo ya mtandao na masuala ya umbea, nakwambia kabisa kabisa kama tunapewa GB 10, hamna anayekataa hapa. Unasemaje mama mtu?
Hapana. Yaani mimi sipo upande wako kabisa. Hivi unaona kwamba serikali hawana akili, si ndio? Eh? Serikali wamekuletea chanjo kwa faida yako wewe. Bado tena wakupe na GB za bure. Eh? Mbona Tanzania hamna shukrani jamani?
Mama mtu, mimi nilikuwa natoa mfano tu. Kwanza hayo nilikuwa ni mawazo yangu. Sisi wa Tanzania kila mtu ana haki yake na mawazo yake huru. Tuko huru, nikwambie mama mtu. Alafu unanipinga siku hizi.
Sasa mfano gani huu?
Bwana tuachaneni na hizo mada shemeji.
Yeah, bwana. Kwa watu wewe unasema tu tuache hizi mada, lakini kwa jinsi watu wanavyopenda mtandao, kwa huu mtandao jinsi unavyopenda. Wewe acha tu.
Bwana,
Bana, yaani hivi vitu
Hapa maji niweke. Ako kanani kakikojozi. Umeona kakikojozi kale.
Niache huko.
Kakikojozi kale kana kojako. Mimi kama nikojolea usiku sitaki kulala nako tena. Nipae ona. Yaani kama nitalala nako. Sogea hapo unani unasalimia watu wewe. Yaani mpaka kaambiwe ona.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu za shule.
Nzuri. Shikamoo babu mdogo.
Marahaba, jambo.
Jambo. Shikamoo mama mdogo.
Mama, jambo.
Kawezi kuniamkia kashenzi kale.
Mdomo tu, kalete mboga sasa watu watakulaje hivyo?
Eti.
Huu vipi? Haya mwanangu, nenda kabadilishe nguo uje kula.
Ah, mama.
Uko wapi sasa?
Mimi nakuja naenda kuchukua kitu changu mara moja.
Haya.
Basi bwana ndio hivyo. Pale nyumbani pale bwana, mama Ija alihama bwana. Kule kwa kina Zomboko kule nako pia walihama. Jumba lile limebaki tupu.
Wewe.
Jumba limebakia tupu kabisa, tumebaki sisi tu ndo tunaonekana watu wa zamani pale.
Hadi mifugo yote.
Ama kitu baki.
Wewe ile nyumba si ilikuwa kubwa vipi? Vipi na wewe? Si nimekwambia ukabadilishe nguo hata begi hujavua.
Nitaenda kubadilisha.
Utaenda saa ngapi? Na wakati unaona chakula hiki hapa.
Wewe vipi? Anko. Jamani. Anko kafanya nini? Anko, nini niambie? Anko nini? Leta mboga basi hizo tule. Vipi?
Unataka kama kulia? Anko, kwa nini? Eti.
Kaungua.
Anko, niambie. Kwa nini kafanyika? Anko, niambie. Kwa nini? Mama, ukiona vile kuna kitu kishafanyika. Mama, ukiona hivyo je, kishaumana. Kashamwaga mboga huko ndani.
Steve, hivi ni kweli umemwaga mboga? Naongea na wewe, umemwaga mboga? Wewe, Sele, kamwaga mboga kweli?
Mama, mimi nikutanie. Eh? Mama, maana pale nisikia boom. Sijui kashabinuka sakasi zake pale. Mimi namkata zake lakini ule michezo yake. Ndio itakuwa pale kabinuka tu boom, mboga chini.
Sasa unanikandia mimi eti? Utaona.
Kanue samaki na hauli. Shika.
Samaki. Sina kibegi eh? Mama, samaki wangapi?
Watatu.
Ay, ay, ay. Naenda kununua samaki watatu.
Ninyime ugali, ninyime samaki, niachie Yesu. Hapo mnaona mmenikomoa, si ndio?
Wewe unataka kufanya nini?
Baba, mbona utakula eh? Utakula baba eh.
Mna bahati, nitaka nivunje uto tu migongo twenu. Nisile nilivyo na njaa mnataka nife.
Asante sana kwa kutazama video yetu hii.
Asante sana kwa kutazama video yetu hii. Tunakushukuru sana.
Tunakushukuru sana. Sasa cha kufanya kama hujasubscribe, tunakuomba usubscribe. Sio lazima, lakini tunakuomba usubscribe. Mfanyeje? Eti jamani.
Muulize huyo.
Msubscribe hapo chini kwenye maandishi mekundu hivi.
Ehe, hilo hilo.
Eti wewe unashinda kusema subscribe. Jamani, hata mkicomment sio mbaya.
Ah, kweli.